Yaisukuma Singida kuwa Fountain Gate. CAF inaingiaje hapo?
Kuna utaratibu ambao CAF wanao kwa sababu Singida Big Star nadhani wapo katika timu ambazo nne zinazoshiriki michuano ya kimataifa.
Wapo, yeah.
Wanashiriki kombe la shirikisho.
Wanashiriki, ndio. Na CAF wana taratibu zao ikiwemo kwanza uwe na timu ya wanawake, sawa, uwe
Singida hawana timu ya wanawake, Alex?
Hawana. Ila pale Singida kuna timu inaitwa Singida Queens ambayo ilishiriki ligi daraja la pili msimu uliopita kwenye ligi za wanawake. Imefanikiwa kupanda, lakini sasa ligi daraja ilikuwa shiriki ligi daraja la kwanza. Imefanikiwa kupanda, lakini sio timu ambayo inamilikiwa na Singida Big Stars.
Sasa kama ni hivyo, kwa nini wasinunue ile timu badala ya kwenda kununuliwa wao na Fountain Gate?
Na hapo na mimi ndio kitu ambacho nilikuwa najiuliza, kwa sababu last season Azam wanaenda kushiriki mashindano ya kimataifa,
Walikuwa wanataka kuinunua Baobab Queens.
Wakaikodisha.
Wakaikodisha Baobab Queens.
Baada ya kuikodisha Baobab wakaenda nayo kwenye mashindano ya kimataifa kama ni klabu yao. On which hata msimu pia hawana timu ya wanawake. Manake wanashiriki pia mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ina maana wataenda kutafuta tena timu nyingine ambayo itaiwakilisha Azam kama timu ya wanawake.
Wanawake.
Ina maana Singida the Big Stars nao pia walikuwa na nafasi ya kutafuta timu nyingine ambayo itakuwa ni ya wanawake, itasimama kwa jina lao ili kwa msimu unaokuja ili waweze kukidhi vile vigezo ambavyo vinatakiwa. Lakini ukumbuke wiki 3 zilizopita nyuma, rais wa shirikisho la soka barani Afrika CAF alitoa taarifa moja akasema kwenye club licensing klabu lazima iwe na uwanja wake, lakini pia klabu lazima iwe na timu yake ya wanawake. Na alisema vile kwa msisitizo kwa sababu aligundua kwamba kuna vilabu ambavyo vinakodisha timu kama ambavyo Azam walifanya kwa Baobab. Maana yake anataka msimu timu iwe na timu yake ya wanawake ambayo inafahamika kama ni ya klabu husika. Na ile taarifa ndio ambayo pengine imewasukuma Fountain, kuwasukuma Singida Big Stars kuamua kuiuza timu kwenda kwa Fountain Gate.